Sina hata sehemu ya kula, naomba nisaidiwe. Na amesema hakuogopi wala hamuogopi rais wala hamuogopi mtu yeyote, na hatanifanyia kitu chochote kibaya ambacho sitakaa nisahau maishani mwangu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe.
Haya, huyu mwenye nyumba yake yuko wapi? Huyu yuko hapa. Ni meneja wa mkoa wa wilaya.
Ndiyo.
Haya, meneja wa wilaya yuko wapi? Ndio wewe. Sogea hapa kwa mkeo hapa. Haya, unamfahamu?
Namfahamu mheshimiwa.
Ni mke wako.
Ndio, ni mke wangu.
Aya, sasa sisi wanaume hatuongei mambo yetu hapa. Sawa?
Sawa.
Haya, mshike mkono mama. Nimefukuzwa kwenye mji wangu sababu sina sizai. Mahakama imeniamuru nitoke. Imempa haki mwanaume abaki kwenye nyumba, sina pa kwenda, naomba msaidiwe.
Naitwa Maglata Liston Kisanga, ni mke wa meneja ya TANESCO Enoch Bwire, wilaya ya Kakonko. Nimefukuzwa kwenye mji wa
Ngoja kwanza. Mume wako ni meneja wa TANESCO wa hapa mpaka Konko.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, anaitwa nani?
Enoch Jonathan Bwire.
Haya, wakati unaingilia wewe kusema njoo na wewe, ndio wanakata na umeme kumbe. Wanakata familia, wanakata na umeme. Haya, hebu endelea tukusikilize.
Nimefukuzwa kwenye mji wangu kwa sababu sizai, na mahakama imeniamuru nirudi kwetu na imempa haki mwanaume. Tangu nimepewa hukumu, sina hata sehemu ya kula. Naomba nisaidiwe. Na amesema hakuogopi wala hamuogopi rais wala hamuogopi mtu yeyote, na hatanifanyia kitu chochote kibaya ambacho sitakaa nisahau maishani mwangu. Kwa hiyo naomba nisaidiwe.
Haya, huyu mwenye nyumba yake yuko wapi? Huyu yuko hapa. Ni meneja wa mkoa wa wilaya.
Ndiyo.
Haya, meneja wa wilaya yuko wapi? Ndio wewe. Sogea hapa kwa mkeo hapa. Haya, unamfahamu?
Namfahamu mheshimiwa.
Ni mke wako.
Ndio, ni mke wangu.
Aya, sasa sisi wanaume hatuongei mambo yetu hapa. Sawa?
Sawa.
Haya, mshike mkono mama. Haya, mkumbatie hapo hapo. Haya, niwaambie jambo moja tu. Kama alichosema ni kweli, kama alichosema ni kweli, wewe ni kichwa cha familia. Unayo njia ya kufanya akawa na furaha. Mimi mwenzako nimekaa kwenye ndoa miaka 7 bila mtoto, lakini sikumkana mke wangu, na sasa na watoto 3. Kwa hiyo wewe mwanaume, haya mambo hatutaki kuongea hapa. Wewe beba mkeo, nenda kaanze upya. Na kama kuna biashara, mimi nitawapa mchango wa biashara yenu. Mama una kazi ya kufanya na wewe una kitu cha kufanya. Haya mengine haya sio mazuri. Sawa ndugu zangu?
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa.
Shemeji yangu, unapenda kufanya biashara gani?
Mjasiriamali mdogo mdogo.
Nikikupa mtaji shilingi ngapi ukiwa chini ya mume wako unaweza kufanya biashara?
Ndiyo.
Shilingi ngapi unataka nikupe?
Milioni 5.
Mtaji wako ulionao ni upi?
Wa duka nauza vitu vidogo vidogo, nyanya, dagaa na mafuta.
Sasa milioni 5 sio kubwa kuliko mtaji ulionao.
Badilisha biashara.
Unataka kubadilisha biashara?
Ndiyo.
Naombeni milioni 5 nimpe, arudi kwenye ndoa yake. Wewe unachukua mkeo, si ndio? Mimi natoa kwa sababu mnarudiana. Kama mrudiani sitoi.
Mheshimiwa, hili swali liko mahakamani, amepewa separation kwa ajili ya kwenda kwao. Ni utengano ambao amepewa na mahakama. Na hata leo hii ametokea kwangu.
Aliyeenda mahakamani ni nani?
Mimi ndio nienda mahakamani.
Ndio maana anasema wewe si unaweza kutoa kesi mahakamani mkaelewana?
Lakini siwezi kupinga maamuzi ya mahakama.
Kwani iliyooa ni mahakama?
Mimi ndio nimeoa.
Sasa
Na ndio maana mheshimiwa ulivyosema mambo mengine ni ya ndani, tuache hivyo hivyo ya ndani.
ndio wanachosema mahakamani ulienda wewe.
Ndio.
Kwani mahakama ilikusaidia kumpata huyu?
Hapana.
Sasa si unaweza kalimaliza?
Itakuwa ni shida.
Mimi nisaidie kitu kimoja tu. Nataka kufanya kitu cha kuamua hapa. Kitu cha kimungu, sio cha kichama hapa.
Nataka kufanya kitu cha kimungu. Mpe microphone niambie sababu ya kumfukuza mkeo na kumpeleka mahakamani. Ni hiyo ya kutokuzaa?
Wala hiyo sio sababu.
Ni nini?
Kwa hiyo miaka 15 yote ambayo tumekaa naye, kwani singemfukuza?
Jibu swali. Ndio hiyo.
Mheshimiwa, bahati nzuri hukumu anayo.
Wewe unasema mara mambo yako mahakamani, mara hukumu tayari anayo. Mbona tuchanganya mzee wa TANESCO?
Unajua amani ndio nayoitafuta. Kwa zaidi ya miaka 10 sina amani.
Kwake umeko.
Na tunakoelekea ni sehemu ambayo sio salama.
Haya. Naombeni milioni 5. Ni mchango wa Mama Samia kwako. Kama mwanamke unayepambana maisha yako, utasimama na Mungu wa mbinguni atakusimamia. Sasa amue talaka, amue nini, basi mbele ya safari.
Mheshimiwa, naomba ulinzi maana namuogopa kwa sasa.
Ulinzi upo tu. OCD atakulinda. Mama Samia oye! Tunamalizana hapa hapa. Huu ni mtaji wa mwanamama, si azai ndio maana ameachwa. Basi Mungu wa mapacha atampa watoto na familia yenye furaha. Haya, chukua hela. Kaanze biashara, upate sehemu ya kukaa na faraja ya Mungu iwe pamoja na wewe.